Maraguthekerera na angĩ mekĩte dressmaking. Hao vijana ambao wamesimama, Ndung'u simama uzungushe macho. Angalia hao watoto. Hawa ni vijana ambao wamemaliza form. Hebu kama umemaliza form 4 inua mkono. Kama umemaliza form 4. Haya, weka chini. Kama hukufika form 4, kama bishop wenu, inua mkono juu. Ukiinua ujuage bishop wenu ni wa university chini ya maji. Sasa sikiliza. Mheshimiwa Wachera, our nominated MCA, mnajua katika mpango wake wa kufunza wanafunzi hapa Kwihota Technical Institute anatupeanga scholarship ya watoto, na kwa hivyo intake ya Januari hii ametuchukulia 30 scholars. Ndung'u ameongea na yeye asubuhi na mimi nikaconfirm. Kwa hivyo nyinyi vijana Mlayas na Karanja na Evangelist Gatuthu, mjue zile courses Ndung'u amepewa. Hizo courses amepewa mujaze. Wale watasoma miezi 3, kuna wa miezi 6 na kuna wa miezi 9. Muende msome, amulipi chochote, alafu mtakuja kugraduate hapa kanisani. Kwa hivyo watawapea certificate zenu kule shule, na sisi tutawapangia graduation ili for the first time muvae gown kama wale watu wengine. Kwa hivyo mimi nimewaacha mikononi mwa Ndung'u, muende welfare office, muone Ndung'u kama kuna course itakufurahisha zile ambazo tumepewa through Karanja and Ndung'u na Evangelist Gatuthu, muende muangalie hizo courses mfanye. Wale ambao hawakufika form 4, msijali, college yetu inaanza kazi mwezi wa pili. Tutakuwa na courses hapa ambazo hazihitaji ukuwe umefika form 4. Kwa hivyo one lege, one lege. Yani principal wa university ni yako mile. Tuko na course ambazo tunataka kuwafunza na ziko na watu hapa kanisani. Tuna courses za kuchomelea. Devi ako hapa. Na mnajua tuko na wanafunzi wengi hapa walio hata jenga hii kanisa, wametoka college ya hii kanisa, na wao ndio waliwajengea hii kanisa. Kwa hivyo mahali umekaa uangaliage juu juu, walikuwa internship. Tuna courses za mbao. Judges ako hapa, Silverline ako hapa, na hawa watakusaidia kupata course ya mbao. Mnajua vijana wengi hapa wanafanya kwa Judges na wamekuwa mafundi huko ndani. Kwa Silverline wamekuwa mafundi. Na andũ acio nĩmerutĩire gũtũhe kothi ĩyo haha of cukuru-inĩ ya JCM Technical Institute. Haha tuko na Boni hapa, amepeana free course. Ũrĩrũgamagĩrĩra anga wanjĩrire kĩ o mabundi gũikaria mabundi hau ũbundithio kothi ya burĩ ya gũtura thimũ ũtũre ũrĩrĩire matukũ maku mothe, na hiyo ameipeana hapa. Hata ako na class pale juu, tuko na computer class pale. Esther ako hapa, eko one leg almost. Esther alipeana, tukampea ile darasa yote ya chini, na machine za kushona ziko hapa already. Tuko na more than 60 pieces. Tulikoragwo na arutwo 60 kuma rũcinĩ nginya thaa 7, na arutwo angĩ 60 kuma thaa 7 nginya thaa 11. Ũguo mũthenya ũmwe airĩtu 120 marĩinũkaga mena ũgĩ Wa gũtuma nguo matakũrĩha. That is fashion and design. Na Esther mnajua ni mwalimu na hiyo ndio kazi amesomea, na tumempea ile darasa ya chini akae na wao, arie nao mamenye ũrĩa mekũmũtũria na akĩamahe kothi. Ithuĩ tũheanĩte facilities for free na tukaheo ngora cia gũtuma, mauthi ma gũtuma, indo icio ciothe nĩ tũrĩahe. Na kwa hivyo under the care of Esther na Alex kutoka Nakuru, hiyo shule itakuwa operation. Professor George alisema pia atapeana course moja pale. Tuko na Membley Technical Institute na wako hapa leo. Kama wamefika wasimame waje hapa. Ndio maana nilisema leo ni back to school. Kwa hivyo wazazi, mnikubalie nipange hili kanisa tugie na ciana cina ũgĩ. Membley Technical Institute wako hapa. Nilienda kuwafungulia college yao, tukaketi na wao chini, na pia wao kuna course moja watapeana hapa. Adonai alituadvise akatuambia tuwe na course ya care giving ili wasichana wetu waanze kujifunza na vijana care giving, kwa sababu hiyo course ndio inahitajika sana nchi za nje. Na kwa hivyo niliongea na Membley Technical Institute, wako hapa, wako pale Membley. Ukiteremka pale kwa mtoni uanze kupanda hapo juu, utaona shule kubwa sana inaitwa Membley Technical Institute. Wako pamoja na sisi sasa, na walituambilia ya kwamba pia na wao watatupea course moja pale. Mnakumbuka tulikuwa Kabete Technical Institute na wao pia wametupea course moja pale. Kwa hivyo na tukiingia mambo ya beauty, najua Jamwas na mke wake Janet through Jamwas Beauty Products and Shops, pia na nyinyi mtatusaidia. Tondu airĩtu aitũ nĩ marĩbundithagia gũtuma njuĩrĩ harĩa mwathi China, to Ngai nĩ ekũmũteithia nĩ mũgũcoka rĩngĩ na Joe ekũ Joe ndanoka kanitha, mũtũrehere mĩtwe ĩrĩa nyonaga airĩtu magĩtuma na mũtũcarĩrie nginya wĩna kĩhara nĩ ũndũ wa Adonai, nĩ ũndũ wa kũmenyagĩrĩra kĩhara, mũgatwethera wĩna kĩhara. Najua mtatusaidia sana kwa hii college yetu nigetha ciana citũ ithome na cigĩe na ũgĩ wa gwĩka maũndũ. Hau nĩ hega kanitha? We nĩ hega kandigana na maũndũ macio inyuĩ mũtathomire. Rĩu arĩa matathomire maigua ndĩmanogirie maroria ingĩhunjĩtie mainũke. Reke ciana citũ igĩe na mweke wa kĩ? Kanitha wĩna andũ athomu nĩ kanitha wĩna kĩ? Wĩna hinya waguo. Kwa hivyo leo Ndung'u, naomba uje hapa Membley Technical Institute, not only kufanya kazi na sisi. January wametuchukulia watoto 15 free scholarship, wataenda kusoma zile courses wako nazo. Si tuwapigie makofi kwa pamoja. Kwa hivyo ningependa mtu mmoja aje hapa. Nani atasalimiana on behalf ya wengine? Simama hapa, ndio wewe ni mfupi unatoshana na hii. Enda pale penye haiko ndio uonwe.
Mwathani agocwe. Nasikia hiyo lugha kweli? Mwathani agocwe ringi.
Agoswe mboni.
Mbetagwa Sharon, I'm the marketing manager, Membley Technical College. Asanteni sana. We are very happy to be here with you today. We've taken 15 students, and to the students who have been selected, don't take this as a financial support. It's not just a financial support, it's a vote of confidence, and people have confidence in you to change what you think you cannot change. Sindio? Yeah, you go there, study, and welcome to Membley Technical College. Asanteni.
Ningependa simama pale. Nataka kwa sababu ya mzazi ambaye angetaka kuleta mtoto shule kubwa, shule maridadi ya Membley Technical Institute, peana namba ya simu, mzazi aliye nyumbani asiweke mtoto nyumbani. Na by the way, Membley Technical Institute wako mpaka na hostel na wanafunza courses mingi sana. I was there.
Ukitaka enda YouTube yangu, enda Facebook yangu, utaona Membley Technical Institute tukiwafungulia hiyo shule. Peana namba ya simu mzazi achukue akiwa nyumbani.
Namba ni 0722 591 591. 0722 591 591.
Hiyo ndiyo namba ya Membley Technical Institute, unaweza iona hapo kando. Hizo ndizo courses ambazo wanafunza na wametuchukulia wanafunzi 15 mathie mathome bure. Reke ndĩmwĩre andũ a kanitha ũyũ, hoyagĩrai, mũtikaheage kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩ ndĩthũkũmagĩra. Hoyagĩrai tondũ handũ hothe ingĩtonya nyambaga gwethera ciana cia kanitha ũyũ mĩeke. Na niĩ nĩ njũĩ ndĩna andũ aitũ, ndĩna famĩlĩ citũ itarĩ thomu, ona niĩ no nyambaga gwethera ciana ici. Kwa hivyo ukisikia jina yako hapa, vijana, kimbia haraka. Masi Wanjiku huyo amepewa course ya basic cookery. Phoebe Wangui Wanjiku huyo anafanya course ya caregiving. Kellyson Gasheri anafanya pastry and bakery. Winnie Wanjiru Irongo anaenda kufanya course ya barista. Damaris Mugore anaenda kufanya dreadlocks and styling. Eric Gisheha Muthoni anaenda pia kufanya barista. James Mwangi Maina anafanya barbering and coloring. Ruth Waithera anafanya German language. Charlene Gachagua anasoma German language. Vivian Nyambula anaenda kufanya beauty and facial treatment. Rose Mburia anaenda kufanya barbering and coloring. Wanjiru Faith anaenda kufanya dreadlocks and styling. John Mwangi Kamau anaenda kufanya graphic design. Jane Mwihaki anaenda pia kufanya graphic design. Wale wako hapa harakisheni. Mimi najua kuna wengine hawajatoka sikukuu, na wakitoka watakuja kujiunga na wao. Ndio tuambiwe mna report lini shule. Ndio mkiripoti kama leo na mimi nikuje kesho kuangalia vile ambavyo mnaendelea. Hao ni wanafunzi ambao wanaenda kupata maarifa na hekima ya kufanya mambo katika maisha ili waweze kujisimamia. Amen. Kwa hivyo wale ambao hawajafika, Dungu atacommunicate na wao, namba zao za simu nimeona uko nazo, ili ujue watakavyoenda shule. When are they reporting?
They are reporting on Wednesday, that is on 7.
Wana report shule on Wednesday the 7th. Kwa hivyo wazazi wa hawa wanafunzi ambao wamechukuliwa na wale ambao hawajarudi, support your children waende wamalize. Wakimaliza, sisi na sisi tutawasupport kama kanisa, kila mtu aende ajipange kataun kale anataka. Tutaenda kwa Jamwas, kama ni kitu ya kukausha nywele tunanunua, kama ni ya kutengeneza nails, mnajua Jamwas hata anatupeanga na zingine tununue. Kama ni aje Mr. Charles? Wale ambao wataenda kupika tujue vile tutafanya. I have seen people prospering. Hata Mama Ken anafanyanga kazi ya kupika. Na si unaona Mama Ken anaga pressure ya maisha, na ni kupika tu, kupika tu, na anasimamisha kamzae kako hapa. Si tupigie hii shule makofi mazuri. Kwa hivyo wana Membley Technical Institute, tuna nena baraka katika maisha yenu. JCM Church and JCM TV will continue to partner with you. Na nyinyi wanafunzi wetu ambao mmechukuliwa, go there and display a compassionate character. Usipewe nafasi nawe kule uende kuwa mwalimu instead ya kuwa mwanafunzi. Are we together? May God bless you. You can have a seat. Let us appreciate them once again. Amen. Sasa si upige makofi mzuri, sababu sasa unakosa kupiga makofi mzuri na leo haupigi ingine juu mipira za maana ziliisha jana.
Sasa leo ni katimu kengine hapo katapigwa na Leeds, kanacheza saa 9 na nita make sure saa 9 bado tuko hapa. Hai Mheshimiwa Boni, jana si ulicheza na mafuta? Niliandika Arsenal imeongoza 2 3 0 3 1 3 2. Boni akaandika Bishop dakika ni 90. Zetu haziko, zenu ni 97. Hi Jijes, how do you do? Silver, tuwatakie ngapi? Inua vizuri. Tuwatakie kichapo ya ngapi? Ya tatu. Juu Justin Ndauga ni murata waku wa chanda na pete. Mwangi uramendera cigana? Mwangi ti wa timu o yothe, Mwangi acabikaga mũndũ ũrĩa wĩna mũbira. Ona kwĩ hĩndĩ augaga ũyũ wĩna nguo njirũ nũũ tũkĩmwĩra nĩ referee. Kwa hivyo sisi leo tu Sami ni watu wa Arsenal, tuko pande ya Chelsea. Si ndio watu wa Arsenal? Leo tuna support nani? Chelsea. Na vijana wetu msiende nyumbani. Msioka utaconfirm kama DStv imelipwa. Kama haijalipwa upatie Mokuha paybill alipie youths. Yes, vijana msiende nyumbani. Sawa sawa? Nyinyi mkaonee pale juu leo ni mapema. Ndio mkitoka hapa ni nyumbani. Are we together? Na wazazi, si mnaona watoto wetu wamebadilika kwa sababu ya kutoonea mipira.